Shukurani popote ulipo, mpigie Mungu wa mwanzilishi makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tutakwenda kuanza kumtukuza Mungu pole pole, mwabudu Mungu, tuweze kumkaribisha uwepo wake ama kuukaribisha uwepo wake siku ya leo kanisani hapa, ili aweze kutusaidia, ili aweze kuenenda nasi kwa kila jambo. Basi karibu sana kwa nyumba ya Bwana. Ndiyo Mungu wa mwanzilishi ni mwaminifu na ni mwema. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Je, mko wazima? Shukuru Mungu wa mwanzilishi
We thank God the founder
kwa kutulinda
for securing us
mpaka ametuleta tena pamoja asubuhi ya leo ya kukumbushana.
till he has brought us again together this morning to remind ourselves.
Kwa hivyo kabla hatujaendelea,
So before we move forward,
tunamsihi Pastor Ismael atufungulie ibada kwa maombi.
we ask Pastor Smiley to start the service with a prayer.
Nakushukuru Bwana kwa asubuhi ya leo ambavyo Bwana umetukusanya pamoja mbele za mtumishi wako Mwokozi. Ninaamini mwana wa Mungu kuna neno la kutufungua, neno la kutupa hatua, neno la kutuongezea imani ambalo Bwana umelificha ndani ya moyo mtumishi wako. Ndio maana Bwana umetuleta pamoja asubuhi ya leo. Msaidie Mwokozi mwema, mtumishi wako Bwana mtie nguvu kwa ajili ya roho zetu Bwana, nasi sote tujalie kule kujifunza Bwana, kule kumpokea katika yale yote Mungu ambayo umeandaa asubuhi ya leo kwa ajili ya roho zetu. Nashukuru mwana wa Mungu, nikifunga ibada hii mikononi mwako, nikiamini Bwana umeanza pamoja nasi. Asante Bwana kwa kuwa utakuwa pamoja nasi, na ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu. Amen. Waja kwake una hakika kule moyoni kwamba shida yangu hii Bwana anaweza,
You come to him certain in your heart that the Lord is able to work on my problem.
ataniokoa nayo.
He'll save me from it.
Maana yeye alikuja duniani kuokoa wanadamu, si kuangamiza.
Because he came on earth to save human beings, not to make them perish.
Neno imani.
The word faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema katika Waebrania, pasipo imani huwezi kupendeza Mungu.
That's why it says in Hebrews, without faith you can't please God.
Amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Him who goes to God must believe that he is, and he rewards those who seek him.
Amwendeaye Mungu.
Him who goes to God.
Yaweza kuwa waendea Mungu lakini huamini, una shaka, una hofu, huoni kama anaweza, sijui shida yangu hii itawezekana, sijui kama wataweza kuniponyea ugonjwa wangu huu.
You may be going to God truly, but you don't believe, you are doubtful, you're afraid, you don't see he's able. I don't know whether my problem is possible here. I don't know whether he'll work it out to heal my disease here.
Sisi hatuwezi kitu, wala mimi siwezi kitu.
We can't do anything. Neither can I do anything.
Kristo Yesu ndiye Bwana wa wote wenye mwili.
Christ Jesus is the Lord to all with flesh.
Uje kwake ukiamini ya kwamba wandugu wakiomba, Kristo Yesu Bwana wetu ataniokoa na shida hii.
You come unto him believing that when brethren pray, Christ Jesus our Lord will save me from this problem.
Maana yeye ni Bwana wa wote wenye mwili, hakuna kwake lisilowezekana.
Because he is the Lord to all in flesh. There's nothing impossible unto him.
Na kule moyoni unaona aliweza kwa yule na akaweza kwa yule.
And in your heart, you see he did to that person, and he did to this person.
Kiwa aliweza kwa yule, hata kwangu ataweza.
If he did to that person, to me too he'll do it.
Moyoni mwako wewe mwenyewe binafsi uwe na hakika hiyo, atafanya.
In your heart as a person, be certain that way, he'll make it happen.
Kwa nini asifanye na yeye kuja kufanya?
Why shouldn't he make it happen?
Haleluya!
Hallelujah.
Uwe na hakika hiyo ndani ya moyo wako.
Be certain in your heart.
Haleluya!
Hallelujah.
Tusomee Waebrania 11:6.
Read for us Hebrews 11:6.
Anasema amwendeaye Bwana lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
He says, he who goes to the Lord must believe he is, and he rewards those who seek him.
Na hakika hiyo, mwanangu huyu atapona, mjukuu wangu huyu atapona, baba huyu atapona, ndugu huyu atapona.
And surely he is. My son will be healed here. My grandchild will be healed here. This father will be healed. This brother will be healed.
Moyoni mwako sasa unamwendea ukiwa moyoni una hakika, unaamini hivyo kwamba Kristo ni Bwana, atafanya.
In your own heart. So you go to him, being certain in your heart. You believe that way, that Christ is the Lord. He'll make it happen.
Hafanyi kwa watu wenye shaka na wasiwasi na hofu,
He doesn't work to those who are doubtful and fear.
tena ambao wamejaa uchungu na manunguniko na malaumu.
Again, full of bitterness, murmuring.
Hapo Yesu hafanyi.
Jesus doesn't work there.
Moyo wako kwanza uwe safi, amani na watu wote.
Your heart, first of all, to be clean. Peace with all.
Hayo ndiyo makao ya Mungu hayo.
That is the dwelling place of God.
Alafu uwe na hakika.
Then be certain.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema atafanya.
He says he'll make it happen.
Tusomee Waebrania 11 mstari wa 6.
Read for us. Hebrews 11:6.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
But without faith it is impossible to please him, for he that cometh unto God must believe that he is, and that he is a rewarder of them that diligently seek him.
Mimi bado nina neno imani.
I still have this word faith.
Maana anasema pasipo imani hupendezi Mungu.
Because he says without faith you can't please God.
Pasipo imani hupendezi Mungu.
Without faith you can't please God.
Naweza kwa Mkristo uko wokovuni kweli, lakini hupendezi Mungu.
You may be a Christian in salvation, not pleasing God.
Maana umejaa wasiwasi na hofu.
Because you're full of worries and fear.
Shida ijapo umejaa wasiwasi na hofu.
When a problem comes, you're full of worries and fear.
Ishara ya kuonyesha uko peke yako, uko pamoja na Bwana Yesu.
A sign to show you are alone, not with Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Wasiwasi, hofu, huoni usalama.
Worries and fear. You don't see any safety.
Amen.
Amen.
Anasema bila imani hupendezi.
He says, without faith you can't please him.
Na imani ni kuwa na hakika na mambo hayako.
And faith is an evidence of things not seen.
Hayako.
It's not there. They are not there.
Hayako, una hakika nayo Yesu atafanya.
And you are certain with them.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio dunia leo imejaa shaka, hofu na wasiwasi.
Today, the world is full of worries and fear.
Haioni usalama.
It doesn't see any safety.
Kusifu wanasifu Mungu kabisa na kupiga tarumbeta, lakini wamejaa wasiwasi.
They truly praise and honor God truly, playing all the trumpets, but they are full of worries.
Shida zikija wamejaa wasiwasi, hawajisikii wako salama,
When problems come, they are full of worries. They don't feel they are safe.
kuonyesha Mungu hayuko karibu nao.
Showing God is not close to them.
Ukiona wewe shida imekuja tena hujisikii uko salama, umejaa wasiwasi, maana uko peke yako.
When you see a problem coming, then you don't feel you are safe. You are full of worries because you are alone.
Haleluya, uko peke yako.
Hallelujah. You are alone.
Lakini yule ambaye yuko pamoja na Mungu na Yesu mwanawe
But one whom is together with God and Jesus his son,
anajisikia usalama.
he feels is safe.
Ulimwonaje mtawala wa duniani atembee huko anaangalia huko na huko na huko?
Did you see a ruler of this world walking and trembling?
Mtawala wa dunia hii hata kama yuko katikati ya umati, basi umuone na wasiwasi, anaangalia,
A ruler on earth here, in the midst of the crowd, so you see him walking with worries.
anatembea na hakika.
He is walking very stable.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana anajua kuna kundi la usalama liko hapa.
Because he knows, I have a guard of security around me.
Haleluya!
Hallelujah.
Angalie huku na huku, anajua kazi hiyo ina wenyewe hii.
For him to tremble and worry, he knows that work belongs to other people.
Sasa hatembei na hofu na wasiwasi, maana ana imani na jeshi lake
So he doesn't walk with fear and worries, because he believes in the army
na watunza usalama, na kila kitengo cha usalama anajua kiko hapa kinanitazama mimi.
and all the security guards, and every security agency is here looking upon me.
Hata aketipo hana wasiwasi napo.
Whenever he sits down, he's not worried.
Haleluya!
Hallelujah.
Sasa ukijiona wewe shida imekuja, umejaa wasiwasi na hofu, hata umeomba lakini hujisikii uko salama,
So when a problem comes, you're full of worries and fear. You've prayed, you don't feel you're safe because you are not close to God.
maana uko karibu na Mungu. Sasa lazima uangalie, siko karibu na yeye, kilichomfanya Mungu aniache ni nini?
So you need to look around. I'm not close to him. What made God to forsake me?
Kuna dhambi hapa mahali.
There's sin here.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini ambaye dhamiri yake ni safi, haimhukumu na neno hapa moyoni mwake, hata shida ikaja namna gani, anajisikia yuko salama.
But one who is conscious is clean. He doesn't condemn him in his heart. However the problem comes, he feels it safe.
Hata iwe ngumu namna gani, ameomba, anajisikia hakika Bwana atafanya.
However difficult it is, he has prayed, feeling the Lord will make it happen.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini ukiona wewe hata umeomba jambo lakini umejaa wasiwasi na hofu, wasiwasi na hofu, maana huna ulinzi katikati yako, uko mbali na huyo mlinzi Bwana Yesu.
But when you see you prayed for a matter, but you're full of worries, fear and worries, because you don't have the security around you. You are far from the Lord Jesus.
Sasa lazima uangalie, niko mbali na yeye kwa nini?
You need to look around now. I'm far from him. Why?
Mbona nimeomba lakini nimejaa hofu na wasiwasi?
Why have I prayed full of worries again?
Na yeye anasema wamwendeao Bwana lazima awe na hakika kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
And he said those who go to God must believe that he is, and he rewards those who seek him.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly.
Mstari wa kwanza hiyo hiyo Waebrania hiyo.
Hebrews 11:1.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo.
He says, faith is the substance of things hoped for,
Kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo.
being certain of things hoped for, being certain with things hoped for.
Kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo. Uliye hapa, uliye nje, imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo.
Who is in outside there? Faith is a substance of things hoped for.
Unaamini nitapata kazi maadamu umeomba kwa Bwana Yesu.
You believe I'll get the job. So long as you pray to the Lord Jesus.
Unaamini Bwana alisema tutakula kwa jasho.
You believe the Lord said, we'll eat through our labor.
Una hakika hiyo.
You are certain that way.
Hata umeenda ofisi ile umeambiwa hakuna, na uende ofisi ile uambiwe hakuna.
You've gone to that office, no work. Go to another office, no work.
Unaamini pale hakuna, lakini kuna mahali Bwana amepanga ambapo nitafanya kazi.
You believe where there's none, but there's a point the Lord has planned that I'll work.
Nikiingia hapo nitakubaliwa.
When I get there, they'll accept me.
Una hakika hiyo kule moyoni.
You are certain that in your heart.
Una hakika hiyo kule moyoni.
You believe that in your heart.
Utaona umegonga mlango mmoja, unaambiwa karibu, keti hapa.
You'll see, you knock on this door, you're told, welcome. Sit here.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana unaamini la Mungu.
Because you believe in that of God, the Lord said, we'll eat through sweat.
Bwana alisema tutakula kwa jasho, na kama alisema tutakula kwa jasho, basi atanipa kazi.
If he said we'll eat through sweat, now he'll give me the job.
Na una hakika hiyo, una hakika hiyo, watarajia hivyo, ukiamini Bwana atafanya.
And you are certain that way. You are certain that way. You expect that way. Believing the Lord will make it happen.
Maana amenipa mke na watoto, wanataka kusoma, wanataka kula, na dhamiri yako ni safi, huna neno na mtu, ni mke, ni mume, ni jirani, ni baba na mama.
He has given me the wife and the children. They want to go to school and eat. And your conscience is clean. You have nothing against anyone. Be the wife or the husband, the neighbor, the father and the mother.
Maana chuo kinasema, enyi watoto tiini wazazi wenu.
Because the Bible says, you children, obey your parents.
Si baba na mama ndio amri ya kwanza hii.
Honor your father and your mother. This is the first commandment.
Amtukanaye baba au mama kufa na moyoni, dhamiri yako ni safi.
Whosoever curses the father or the mother, let him die. In your heart, the conscience is clean.
Hata kama ulitukana ukadharau, umetubu moyoni, umegeuka, umeungama na kurudi kupenda, dhamiri yako ni safi, haikuhukumu na neno.
However you insulted and despised, you've repented and reformed. You've confessed and gone to love. Your conscience is clean, not condemning you upon any matter.
Una ujasiri mbele za Mungu.
You are strong before God.
Hata umekataliwa hapa na ukataliwa mlango huu, unaamini hapa si pangu hapa, na kama ni pangu, wamesema wataniita, wataniita.
You've been rejected here and rejected on this door. You believe I don't belong to this place. And if it's mine, they said they'll call me, they'll call me later.
Una hakika hiyo, una hakika hiyo, una hakika hiyo.
You are certain that way. You are certain that way. You are certain that way.
Unaamini Mungu aliniahidia kufanya kazi.
You believe God promised me to work.
Utaona kesho unaambiwa uko wapi?
You'll see tomorrow you are told, where are you?
Njoo.
Come here.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini sijui mimi ndio bwana nani, watu hawanipendi, wananionea, sina ndugu yangu huko mbele.
But I don't know who cursed me. People don't love me. They're oppressing me. I don't have any brother working.
Ndugu yako ni Bwana Yesu.
Your brother is the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Umfanye Yesu Kristo awe ndugu mkubwa.
You make Jesus Christ to be your eldest brother.
Maana kinasema chuo, huyo ndiye ndugu mkubwa wetu.
Because the Bible says he is our firstborn.
Ndio sisi tukafuata sasa Kristo Yesu Bwana wetu.
Then we followed him. Christ Jesus our Lord.
Alafu uwe na amani hiyo, utapata.
Then have that peace you will receive.
Haleluya.
Hallelujah.
Utapata.
You will receive.
Utapata.
You will receive.
Ndio mimi nikaamini hivyo.
That's why I believe that way.
Bwana akanijalia imani hiyo.
The Lord enabled me that faith.
Niko kwa makaratasi, asma imenikaza, kasoro za laana zimenikaza, lakini nikaamini sikuitwa kufa na magonjwa ya laana.
I'm in polythene covered house. Asthma has succumbed me. All the syphilis of a curse burdening me. But I believed I was never called to die from the disease of a curse.
Sikuitwa kufa na magonjwa ya laana.
I was not called to die from the disease of a curse.
Aliniita niwe na uzima, niwe nao tele.
He called me to have abundant life.
Tele hakuna, lakini nikaamini Yohana 10 mstari wa 10, Anasema mwizi haji ili aibe na kuharibu, lakini mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
There's no abundance, but I believed in John 10, 10. He says, the robber doesn't come to destroy and rob, but I come that you have life and again have it abundantly.
Nikaamini hapo mimi, nikawa nikisoma hapo kila saa.
I believe in that. I used to read that verse every time.
Yohana 10:10 anasema mwizi haji ili aibe na kuharibu, lakini mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
John 10:10. He says, a robber doesn't come that to steal and destroy, but I come that you have life and again you have it abundantly.
Nikaamini hilo.
I believe that way.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaamini hilo.
I believed in that.
Tele hakuna, tele hakuna.
There's no abundance. There's no abundance.
Nikaamini siku moja tele itakuja.
I believe one day the abundance will come.
Kuoza huku kutaondoka, kifua changu kitakuwa kizima siku moja.
This rotting will go away. My chest will be okay one day.
Maana Yesu Kristo alikuja, hata hatia shetani unayoshtaki nayo Bwana aliifuta na kuigongomea msalabani, na kwa kupigwa kwake Bwana Yesu nilipona.
Because Jesus Christ came, the handwriting of ordinance the devil is accusing me of, the Lord arrested and nailed on the cross. And through his stripes, the Lord Jesus, I was healed.
Nikakiri hivyo na nikakiri hivyo, hakuna kitu kinafanyika, lakini nikaamini watu wa Mungu wameomba, sante Bwana kwa uzima tele.
I confessed that way and confessed that way. There's nothing happening truly, but I believe the men of God have prayed. Thank you, Lord, for the abundant life.
Hakuna kitu, ni mambo yasiyoonekana, lakini nikafanana kama mimi nimeyashika tayari,
There's nothing happening. Something not seen, but I sounded I've hold them.
vikawa vyangu.
They became mine.
2001.
2001.
Haleluya!
Hallelujah.
Hiyo ndio inaitwa imani.
That is what is called faith.
Lakini ukiona umejaa woga, wasiwasi, woga,
But when you are full of fear and worries,
kinasema mioyo yote isipotuhukumu
it says if our hearts don't condemn us,
basi tuna ujasiri kwa Mungu, na kila tuombalo Bwana anafanya.
then we are strong before God. And whatever we pray, the Lord does it.
Moyo huu unaokuhukumu huu
A heart condemning you this way.
unahukumika na nini?
What is condemning you?
Dhamiri yako ina wasiwasi kwa nini?
Why is your conscience not clean?
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hiyo Yohana hiyo.
Read for us John. He says, the thief come.
Anasema mimi nalikuja. Yohana 10:10.
John 10:10.
Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
The thief cometh not but for to steal and to kill and to destroy. I am come that they might have life and that they might have in more abundantly.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwizi haji ili achinje, aibe, aharibu, lakini Bwana Yesu alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele.
The thief cometh to kill and destroy and destroy. But the Lord Jesus came that you have life, and again we have it abundantly.
Tuwe nao tele.
We have it abundantly.
Hii hofu na wasiwasi yatoka wapi?
The fear and worries from where?
Hofu na wasiwasi na woga, kuona huna usalama, maana kuna dhambi hapa.
Fear and worries. And fear. Feeling you are not safe because you have sin with you.
Lakini kinasema chuo pia, hata zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama mkikubali na kutii.
But the Bible says again, though they are red, they shall be white if you accept and obey.
Damu ya Yesu ilimwagika ioshe dhambi yote.
The blood of Jesus was shed to cleanse our sins.
Bwana akanijalia kwa rehema zake kipawa cha kuamini hivyo.
The Lord enabled me through his mercies the gift to believe that way.
Nacho hicho ni kipawa cha Mungu hicho.
And that is a gift of God the same.
Huo moyo uliothabiti hivyo, uwezao kuamini hivyo, huwezi kujiumbia mwenyewe, ni kipawa cha Mungu.
The firm heart that way, that can believe that way, you can't create for yourself. It is a gift of God.
Hakuna awezaye, ni kipawa cha Bwana.
There's no one who is able. It is a gift of the Lord.
Moyo uaminio ni kipawa cha Mungu.
A heart that believeth, a gift of God.
Bwana akanijaliwa kipawa hicho, hata kule kufa sikuoni.
The Lord enabled me that gift. I could not value death.
Haleluya.
Hallelujah.
Akanijalia kipawa hicho cha kuamini hivyo, kwamba hakuniitia kufa na magonjwa ya laana, hakunitoa kwetu kule reserve nije nife hapa na magonjwa ya laana, nione mtu wa Mungu ndiye huyu afundisha ile kweli, tena nife na magonjwa ya laana?
He enabled me that gift to believe that way. That he never called me to die from the disease of a curse. He never took me from a village to come and die here from the disease of a curse. I see the servant of God here teaching the truth. Then I die from the disease of a curse.
Hapana, aliniita niwe na uzima kisha niwe nao tele.
No. He called me. I have life, and again I have it abundantly.
Nikaamini hivyo, nikaamini hivyo.
I believe that way. I believe that way.
Bwana akanijalia kipawa cha kuamini hivyo.
The Lord enabled me a gift to believe that way.
Haleluya.
Hallelujah.
Dhiki iko, usingizi sina, mwili hauna amani.
There's tribulation. I could not sleep. There's no peace in the body.
Mashetani wanasema wewe sema yote, lakini 2002 uitoboi ng'o.
The devil said, you speak all, but 2002, you won't cross over.
2002 uingii.
2002, you won't cross over. You won't get in.
Namwambia shetani kuingia 2002 au kutokuingia, hata wewe hujui.
I tell the devil, sing 2002 or not sing, you don't know.
Ajuaye ni Bwana Mungu,
Whoever knows is the Lord Jesus.
ajuaye ni Bwana Mungu.
Whoever knows is the Lord.
Wewe shetani hujui.
The devil, you don't know.
Usinitishe kwa jina la Yesu, toka mbele yangu.
Don't scare me. In the name of Jesus, get out of my front.
Bwana akanijalia kipawa hichi cha kuamini hivyo, cha kuwa na hakika hivyo.
The Lord enabled me that gift. Believing that way and being certain that way.
Moyo huo akanijalia kuwa nao kwa rehema zake.
He enabled me to have that heart through his mercies.
Haya, walikuwa wamenikanyagia sitaingia 2002.
Okay then. They had stepped on me. I could not get to 2002.
Leo ni miaka 20 nimefika.
Today is 20 years past.
Haleluya!
Hallelujah.
Na walikuwa wanazungumza mashetani, wewe.
And they used to speak to me. The devil was telling me, you.
Na nikisikiza kweli huo mwili, ni kweli, ni useme ni kweli siingii, na usiingie kweli.
And should I feel my body? It's true. You could despair. And not to get to 2002 truly.
Haleluya!
Hallelujah.
Ukiri kweli kwamba mimi kweli sitaingia, na kweli nisiingie.
Confessing truly, I won't get to 2002. And truly I failed too.
Maana kile ukiricho ndio utapata hicho hicho.
Because what you confess is what you'll receive.
Yale unayoyaungama ndio hayo yatakuja kwako.
What you say is what will come unto you.
Ukiwa na moyo uaminio mema, mema yatakuja kwako.
When you have a heart that believes in good, good things will come unto you.
Na ukiwa na kipawa cha moyo uaminio mabaya, mabaya ndio yatakuja kwako.
And when you have a gift of the heart that believes in evil, evil will come.
Lakini Bwana akanijalia moyo uaminio mema.
But the Lord enabled me a heart that believes in good.
Sikuitwa kufa na magonjwa ya laana.
I was never called to die from the sea of a curse.
Haleluya.
Hallelujah.
Kipawa hicho cha moyo huo nikajaliwa kukiri hivi.
That gift, that heart, I was enabled to confess that way.
Lakini ukisikiza huo mwili na hicho kifua, ni useme mimi basi.
But should you feel the body and the chest, okay, you'd say that is the end of me.
Aliyeroga aliroga na akafa.
Whoever bewitched me did, and he died.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini Bwana Mungu wa Baba mwanzilishi akanijalia kipawa cha imani
But the Lord God of our founder father enabled me the gift of faith,
ambacho hicho hakuna awezaye kujitwalia mwenyewe ila Yesu Kristo peke yake ndiye awezaye kututia kuumbika hivyo.
that which there's no one can create for himself, but Jesus Christ only is the one who can create you that way.
Haleluya. Ikiwa alisema pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu, basi ukimwomba Bwana, nijalie moyoni mwangu kipawa cha kuamini wewe, moyo uaminio, moyo uaminio, moyo uaminio, maana kipawa hicho chatoka kwako wewe Bwana.
Hallelujah. If he said without faith, you can't please God. So when you pray to the Lord, enable me in my heart a gift to believe in you. A heart that believeth. A heart that believeth. A heart that believeth. Because that gift comes from you, Lord.
Moyo uaminio ulio na hakika kwamba wewe Kristo Yesu Bwana wetu unaweza yote.
A heart that believeth, that is certain that you, Christ Jesus our Lord, you are able to do all.
Haleluya.
Hallelujah.
Atakuumbia Bwana Yesu, atakuumbia Bwana Yesu.
He'll create for you, the Lord Jesus. He'll create for you.
Haleluya.
Hallelujah.
Mama mmoja juzi akapiga simu, dada mdogo, sijui anapiga simu kutoka wapi.
One woman called the other day. I don't know from where.
Oh, pastor, namwambia ndio.
Okay, Pastor, I say yes.
Na dada wangu, hata si mtoto wake, dada yake
I have my sister, not her daughter, her sister.
amenipigia simu, mwanawe sijui ni wa miaka 3 amefunga choo wiki nzima
She has called me, her son, I don't know, 3 years old, cannot relieve himself for around a week.
na kula nako amefunga hali ni kilio tu kwenda mtoto huyu wiki nzima.
And he could not eat too. It's a crying forever, the whole week.
Sasa naomba umuombee.
Now, I pray, I ask you to pray for him.
Nikamuuliza, unaamini kwamba tukiomba kwa Mungu wa baba yetu mwanzilishi
I asked her, do you believe that when we pray to God of our founder father,
atafanya kwa imani yako wewe?
he'll make it happen through your own faith?
Maana ishara zinafuatana na wale waaminio.
Because the signs follow those who believe.
Akasema ninaamini,
She said, I believe.
maana huyo dada yangu amepiga simu
Because my sister has called
na anasikitika mwanawe wiki nzima mtoto hali
and she's so sad. The whole week the child could not eat.
haendi choo, na mambo kwenda choo ni kula.
She could not relieve herself. Relieving herself, you need to eat.
Anasema basi ndio alikula ndio kikafunga, alikula ndio kikafunga.
Okay, fine. If you would have eaten, he ate, then he was locked to do.
Sasa hiyo tumbo humo ndani ina haja na hazitoki
Now the stomach, the waist is there, but he could not get out. And again, eating too is a problem to him.
tena, kula nako ni tabu, kila kitiwacho hakiendi.
Everything put in, he could not eat.
Mwana mdogo huyo.
A very young child that way.
Nikasikia kuhuzunika.
I felt I'm so grieved.
Umeamini kwamba Yesu anaweza? Akasema ndio.
Do you believe that Jesus is able? She said yes.
Haya, funga macho, tutaomba kwa imani yako.
Now close your eyes. We'll pray through your own faith.
Tukaomba.
We prayed.
Sijui alikuwa mitaa gani, mimi sijui.
I don't know which village was she located.
Sasa kumuuliza unapiga simu kutoka wapi?
I didn't ask her location.
Haya, tukalala tukaamka.
Okay, then we slept and woke up.
Nilipoamka masaa fulani, sijui ni saa ngapi,
When we woke up, I don't know what time,
nikaona simu tena anapiga.
I saw a call again coming.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Ah, asifiwe sana.
Okay, praise God so much.
Unanikumbuka? Naambia sikumbuki mimi.
Do you remember?
Ni wengi huwa wanapiga simu.
I say I don't remember you. Many normally call me.
Niambie, ni mimi yule nikupigia simu jana, sijui ulikuwa usiku, kwamba na mwana wa dadangu
Just tell me. I'm that woman called you yesterday. I don't know, was it at night? That my sister's son
hali hanywi wiki nzima,
could not eat or drink the whole week.
haendi haja wiki nzima, mwana anatapatapa.
And he could not relieve himself the whole week. A child is staggering.
Na ukasema tufunge macho, ukaomba.
And you said we close our eyes, you prayed.
Sasa anasema amepiga simu, ameamuka, haja ndio hiyo, nakula nakula.
Now then, she says she has called. The child has woken up, relieving himself. She can eat.
Mungu wa mwanzilishi amemfungua kwa jina la Yesu.
God of the founder has delivered him in the name of Jesus.
Ishara hizi zinafuatana na wale waaminio.
These signs follow those who believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe unasema enzi ya kupona imepita.
You said the era of healing was past.
Ishara zinafuatana na wale waaminio,
The signs follow those who believe.
wamwendeao wakiwa na hakika, wandugu wakiomba Bwana atafanya.
Those who go unto him certain. When brethren pray, the Lord will make it happen.
Na hata si mwanawe, ni wa dadake.
Not her daughter, but her sister's daughter.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Sasa nikisikiza mambo kama hayo mimi napata moyo.
Now, when I listen to such issues, I really encourage myself.
Sivunjiki moyo maana wewe hujapata.
I'm not discouraged because you don't receive.
Ninaamini Bwana anafanya kazi na waaminio.
I believe the Lord works with those who believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Turudi tena hiyo Waebrania hiyo hiyo.
Let's go back to Hebrews.
Nina neno imani.
I have the word faith.
Na ukiona wewe ni shaka na hofu, mbona hujisikii uko salama?
And when you see it's doubt and fear, you don't feel yourself.
Je, huyu Mwokozi uko karibu naye?
The Savior, are you close to him?
Na kama uko karibu naye, kilichomfanya uwe mbali naye ni nini?
And if you are not close to him, what made you be far from him?
Ni dhambi gani umetenda hata imemfanya Bwana awe mbali na wewe?
Which sin have you committed? It has made the Lord to be far from you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio unaona mtawala hatoki nje mpaka ahakikishe aambiwe usalama umeimarika.
That's why you see the ruler comes out when he's told the security is safe.
Sasa twende.
Now let's go.
Yeye hana hofu, haangalii huku na huku.
He doesn't have any fear. He doesn't look any side.
Amen.
Amen.
Maana usalama umeimarika.
Because the security is stable.
Anatembea bila wasiwasi.
He is walking without any worry.
Anaamini jeshi lake liko.
He believes in the army around him.
Kila kitengo cha usalama kiko hapa.
Every security department is here.
Na wewe mwenye wasiwasi na hofu, shida imekuja,
And you with worries and fear when problems come, you don't feel you're safe.
hujisikii uko salama. Haya, rudi nyuma polepole.
Now go back slowly.
Hujisikii Bwana aliye usalama wako na Mwokozi haiko karibu na wewe.
You don't feel the Lord, who is your safety and your Savior, is not close to you.
Kwa nini?
Why?
Una uchungu na nani?
You are bitter to who?
Una vita na nani?
Whom are you fighting?
Maana penye makelele na vita na manunguniko, Yesu akae hapo, anakaa kando.
Because where there's clamor and murmuring, Jesus doesn't stay. He stays far.
Haleluya, hakai hapo.
Hallelujah. He doesn't abide there.
Ndio mimi hata Bwana aje kuniokoa.
That's why for the Lord to come and save me,
Disemba hiyo ya 2001 hiyo, mtumishi wa Mungu Mchungaji Musaidi alihubiri, alihubiri mpaka nikasikia moyoni mwangu kumeingia amani.
that December 2001, the servant of God, the shepherd of the Lord, preached. He really preached till I felt in my heart, peace has come in.
Na hiyo ndio ilikuwa silaha ya Mungu. Sasa
And that was the secret of God.
kule kuona mimi sipendelewi, sijui sina amani, watu wananitetesha huku.
Feeling I'm not favored. I don't know, I don't have peace. People violate me here.
Nikasikia kwa mahubiri yake ya Disemba hiyo ya 2001, nikasikia moyo wangu umepata amani.
I felt through the preaching that December 2001, I felt my heart has got peace.
Sina neno na mtu.
I have nothing against anyone.
Niko na shida gani? Ni dhambi zangu.
Whichever problem I have is caused by my sins.
Ile mbona, kwa nini, imekuweje, imetoka.
Why and questions, how did it happen, has gone away.
Nikajisikia nina amani.
I felt I have peace.
Lakini vita hivyo vingekuja
But would the war come
na moyo wangu ni ule wa nyuma uliojaa mbona, kwa nini vita,
and my heart stained, full of questions and battles,
nisingekuweko.
okay, I could not be here.
Kwa hakika nisingekuweko.
I could not be here, surely.
Lakini Bwana akajua vita hivi vinakuja kwa riba hii, na bila silaha ni amani na watu wote.
But the Lord knew these battles come, and without a weapon, it is peace to all.
Bwana anafanya kazi penye moyo safi, kwenye amani na watu wote, si kwenye vita na manunguniko na malaumu na uchungu
The Lord works where there's an upright heart, where peace is with all people, not where battles, bitterness, and murmuring is, and despise, not esteeming other people better.
na dharau na kutohesabu wengine bora.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu hapo hafanyi kazi, hata ukasemaje, anafanya kazi penye amani, panapohesabu wengine bora, penye kusamehe, penye kuachilia.
God doesn't work there. Whatever you say, he works where peace is, where people esteem each other better, where people forgive and pardon.
Haleluya!
Hallelujah.
Hapo ndipo Bwana anafanya kazi, amani na watu wote.
That is where the Lord will do the work. Peace with all.
Na hiyo roho Bwana akawa moyo wangu Disemba hiyo ukawa umeumbika safi,
And that spirit the Lord enabled me. My heart that December was created to be clean.
na vita ndio vikaja vile ambavyo
And that is when the war came intensively.
havijakuweko.
They've not happened before.
Ndio mashetani wanasema
That's why the devil say,
ni Disemba hiyo 2001 Disemba, kuanzia tarehe 30 ilikuwa ni siku ya Jumapili.
that is December, 2001 December, from 31st, that was a Sunday.
Sitaisahau siku hiyo, hiyo siku sitaisahau maishani mwangu, maana ni siku ambayo kwa hakika niliona mkono wa Bwana ukinitoa mautini na kuniingiza uzimani.
I'll never forget that day. I'll never forget that day in my life. Because it's a day, surely I saw the hand of the Lord taking me out of death and getting me to life.
Kutoka siku hiyo mpaka kesho, moyo wangu uliumbika thabiti kuwa na hakika Yesu anaweza.
From that day even to my future, my heart was firm
Maana kwa hakika vita hivyo vilikuwa vikali.
because surely the war was very serious.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini Kristo Yesu kwa hakika ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele, hajabadilika.
But Christ Jesus, surely the same yesterday and today and forever and forever and ever. He hasn't changed.
Hajabadilika.
He hasn't changed.
Anafanya kazi na waaminio
He works with those who believe.
walio na hakika kwamba yeye yuko na wapa thawabu wale wamtafutao.
Those who are certain that he is and he rewards those who seek him.
Waaminio wana hakika na mambo yatarajiwayo, mambo yasiyokuweko, lakini wao kwa imani wanaona wameyashika.
Those who believe, they are certain with things hoped for, things not present, but by faith they feel they have received.
Amen.
Amen.
Tusomee tena hiyo Waebrania yetu.
Read for us again in Hebrews.
Ndio ukiombewa Bwana atafanya.
That's when you are prayed for, the Lord will make it happen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo ni tusomee hiyo hiyo.
Read for us.
Hapo hapo tu hapo.
Right there.
Tusomee 11 tena uje hapo juu moja.
11, then you come to Hebrews 11:1.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Now faith is a substance of things hoped for, the evidence of things not seen. But without faith it is impossible to please him. For he that cometh to God must believe that he is, and that he is a rewarder of them that diligently seek him.
Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyokuweko.
Faith is a substance of things hoped for, and evidence of things not seen.
Hayako, lakini unaamini nimeyashika kwa imani.
They are not there, but to believe you've held by faith.
Amani haiko, lakini unaamini Bwana Mungu aliyeniunganisha na mke huyu na mume huyu, hakuniunganisha niishi ni maisha ya huzuni.
No peace, but to believe the Lord God who joined me to this wife and this husband. He never joined us to live in sorrows.
Bwana atafanya, amani itakuja.
The Lord will make it happen. Peace will come.
Alafu unakaa katika maagizo ya Mungu, kutii, kupenda, kutii, kupenda, kuheshimu wazazi.
Then you abide in the statutes of the Lord Jesus. Being submissive and loving, being submissive and loving, honoring your parents, because sin is not only adultery or drunkenness.
Maana dhambi si zinaa tu au ulevi. Uchungu ni dhambi kubwa, ghadhabu ni dhambi kubwa, kudharau mwingine ni dhambi kubwa, sawa sawa kama zinaa tu, itakutenganisha na Mungu.
Bitterness is the greatest sin. Wrath is the greatest sin. Despising one is the greatest sin, like adultery. It will separate you from God.
Haleluya!
Hallelujah.
Uchungu ni dhambi kubwa, kutohesabu mwingine bora ni dhambi kubwa kama zinaa.
Bitterness is the greatest sin. Not esteeming one better is greatest sin, like adultery.
Na wengi mnahesabu kama ni zinaa.
And many,
Niliungama,
you feel like you confessed all the adultery.
niliungama kutokuheshimu wazazi, laana hizo niliungama.
You confessed not honoring the parents because I confessed all that.
Lakini je, una amani na jirani yako?
But now, do you have peace with your neighbor?
Maana yeye alisema usizini, ndiye aliyesema penda ndugu.
Because he said, don't commit adultery. It's the same person who said, love your brethren.
Hesabu mwingine kuwa bora kuliko nafsi yako.
Esteem one to be better than your own soul.
Haleluya.
Hallelujah.
Iwapo hukuzini, lakini hapa kuna mwingine unayemwita bora, umtu wa dharau, basi ni sawa na zinaa.
You never commit adultery, but here, there's no one you esteem him better. You are one of despise, so it's equal to adultery.
Ndio utaona unaomba hili na hili na hili, hujisikii uko salama.
That's why you pray for this and this, you don't feel yourself.
Maana Mungu hakai mahali penye dharau, pasipo hesabu mwingine bora.
Because God doesn't stay where there's despise, where you don't esteem other people better.
Uko dhambini hivyo.
You are in sin that way.
Yesu hawezi kukaa karibu na wewe kwa Mpaka utakapoumbika amani na watu wote, amani na watu wote, amani na watu wote.
Jesus can't stay close to you It's until you are created peace with all. Peace with all. Peace with all.
Ndio waweza kujikuta uko mbali na Mungu, na ukiangalia kama ni laana za wazazi nimeungama, ni mambo ya zinaa, sijui atanilipeza lini, lakini mtu wa uchungu, mtu wa kulaumu, mtu wa manunguniko, mtu wa kiburi, usihesabu watu bora.
You can feel you are far from God, and when you look around, I've confessed all the curses, all the adultery I've never committed, but you're one of bitterness, you are one who blames, one of murmuring, one of pride, who doesn't esteem people better.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna watu wengine walifuata mtafasiri, wanawaambia siku moja nitakuja nitafasiria we.
One brother followed the translate. They say, one day you'll translate for me.
Haleluya.
Hallelujah.
Nitakuja nitafasiria we.
You'll come and translate for me.
Ah.
Okay.
Yuko juu tayari yeye.
He's already up there.
Oh, nitakuja kutafasiria he.
Okay, so I'll translate for you, yes.
Mimi sikuota kutafasiriwa.
I never dreamed one to translate for me.
Sikuota mimi kutafasiriwa hata siku moja.
I never dreamed one will translate for me.
Haya, mtu huyu yuko juu tayari huyu.
Now this person is already up there.
Sasa aliye juu bado kuteremuka sasa.
Now, one up there, he needs to fall down now.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe unaota kutafasiriwa.
You dream to be translated for.
Ha.
Okay.
Uko huko kileleni tayari.
You are already in the top.
Aliye kileleni tumungoje chini hapa.
One at the top will wait for you down here.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi sikuota
I never dreamed one to translate for me.
kwa mavumbi yale na makaratasi wote kutafasiriwa, hata havikuwa mbali na mimi.
In the dust and the polythene covered house, you dream, they were not even close with me.
Wewe waota kutafasiriwa.
You dream one to translate for you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nikasema oh, wengine wanasema waliacha kazi waje wasaidie mwanzilishi, kumbe wana mawazo yao ya kutafasiriwa.
That's why I said, okay. Some say they forsook their works to come and help the founder, yet they have their own thoughts to be translated for.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, ngoja kutafasiriwa.
Now wait will be translated for.
Amen.
Amen.
Aliye juu mungoje chini.
One on the top, you wait for him down here.
Wewe uko juu tayari, sasa watu wanakungoja hapa chini, lakini ungekuwa chini, maana Mungu anafanya kazi na vilivyodharaulika, walio wanyonge, walio chini.
You're already up there. Now people are waiting for you down here. But could you be down here? Because God works with those that are despised, the weak, those who are down here.
Yeye huinua wanyonge kutoka mavumbini.
He exalts the weak from the dust.
Wewe uko juu tayari, utaviota, utaviona.
You are already up there. You will dream and never see them.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Truly.
Kuviona
To see them,
utaviona.
you will never see them.
Amen. Wako wandugu humu na wadada
Amen. There are brethren here, brothers and sisters.
wanaota kutafasiriwa siku.
They dream one to translate for them.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nawaambia msione mtu ana tabu na shida ukafikiria ni bure.
That's why I tell you, don't see one with problems and think maybe it's in vain.
Mungu hayuko karibu na huyu mtu kwa nini?
God is not close to this person. Why?
Maana mawazo yake hayapendezi Mungu.
Because his thoughts don't please God.
Ana mawazo yasiyopendeza Mungu.
He has the thoughts that don't please God.
Yuko juu, ni mtu wa kiburi, asiyehesabu mwingine bora, asiyepokea mwingine.
He's already up there. He's one of pride, who doesn't esteem one better, who doesn't receive someone else.
Hata Petro aje apewe funguo, kwanza alikuwa takataka.
Peter, to be given the key, first of all, he was trash.
Rudi nyuma, wewe ni shetani.
Go back to the devil.
Haya, wewe tayari uko juu.
Now you're already up there. Okay, no.
Utaviona lakini hutakula.
You'll see, but you won't eat.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaviona lakini hutakula.
You'll see, but you won't eat.
Maana Gehazi alikuwa juu tayari yeye.
Because Gehazi was already up there.
Nabii anatabiri njaa iko kweli katika nchi yetu, lakini msiogope njaa, msiogope njaa, msiogope.
The prophet is prophesying there's famine in our land truly, but don't fear hunger. Don't fear famine, don't fear famine.
Kipimo cha unga safi kesho kitapimwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya unga wa shairi vitanunuliwa kwa shekeli, kwa shekeli.
A measure of flour, very clean flour, tomorrow shall be measured for a shekel. And two measures of barley will be bought in a shekel.
Hayo mtayaona, msiogope njaa.
Now you will see, don't fear famine.
Kumbe Gehazi yuko juu, anasema kama mambo haya yangekuweko, ya mbingu zingefunguka.
Yet Gehazi is already up there. He says, would the heavens open up? Would the heavens open up?
Kama mbingu zingefunguka, kama mbingu zingefunguka tungejua hayo unayosema.
Would the heavens open up? Would the heavens open? Would have known whatever he says true.
Yuko juu tayari yeye.
He's already up there.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuamini maneno ya unabii.
He never believed in the words of the prophecy.
Yuko juu.
He's already up there.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuviona.
He never saw them.
Watu walikula, yeye akakanyagwa hapo hapo pakate.
People ate. He was stepped on right there.
Haleluya.
Hallelujah.
Alikanyagwa hapo, hakula.
He was stepped in right there. He never ate.
Haya, ngojeni kutafsiriwa.
Okay, wait, people to translate for you.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Wako, ngojeni tusomee hapo tumalize.
They're there. Wait. Wait for us. We finish up.
Kwa Marko 9 kuanzia 17, uteremke tu hapo chini.
Mark 9:17 downwards.
Mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu, na kila mpagapo humbwaga chini, naye hutoka povu na kusaga meno na kukonda. Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo, wasiweze. Akawajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, nikae nanyi hata lini? Nichukuliane nanyi hata lini? Mleteni kwangu. Wakamleta kwake. Hata alipomwona, mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini akagaagaa, akitokwa na povu. Akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini? Akasema, tangu utoto, na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize. Lakini ukiweza neno lolote, utuhurumie na kutusaidia. Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie. Mara baba yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Naye Yesu akiona ya kuwa mkutano unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu, akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru mtoke huyu, wala usimwingie tena. Akalia akamtia kifafa sana, akamtoka, naye akawa kama amekufa, hata wengi wakasema amekufa.
Basi wacha hapo.
And one of the multitude answered and said, Master, I have brought unto thee my son, which hath a dumb spirit. And wheresoever he taketh him, he teareth him, and he foameth, and gnasheth with his teeth, and pinneth away. And I speak to thy disciples that they should cast him out, and they could not. He answered him and said, O faithless generation, how long shall I be with you? How long shall I suffer you? Bring him unto me. And they brought him unto him. And when he saw him, straightway the spirit tear him, and he fell on the ground and wallowed, foaming. And he asked his father, How long is it ago since this came unto him? And he said, Of a child. And oft times it hath cast him into the fire and into the waters to destroy him. But if thou canst do anything, have compassion on us and help us. Jesus said unto him, If thou canst believe, all things are possible unto him that believeth. And straightway the father of the child cried out and said with tears, Lord, I believe, help thou mine unbelief. When Jesus saw that the people came running together, he rebuked the foul spirit, saying unto him, Thou dumb and deaf spirit, I charge thee, come out of him and enter no more into him. And the spirit cried and rent him sore and came out of him, and he was as one dead, insomuch that many said, He is dead.
Sasa mimi naangalia mahali hapo
Now I look at an area here,
kuonyesha kilichozuia huyu baba mwanawe asipone, si kwa sababu wanafunzi walikuwa hawana imani.
showing what hindered the father of the child to be healed. Not because the disciples could not heal.
Yeye mwenyewe alikuwa mwenye shaka, maana hata amekuja kwa Bwana Yesu anasema, wewe kama utaweza neno
Himself, he was doubtful. He has come to the Lord Jesus. He says, if you are able to do anything, have mercy to me.
unihurumie, kama wewe utaweza neno lolote unihurumie.
If you'll be able to do any, because the disciples are defeated, but if you are able.
Maana wanafunzi wameshindwa, lakini wewe kama utaweza. Bwana Yesu akashangaa, akajua msemo huu ni wa mtu asiyeamini.
The Lord Jesus was surprised. He knew this man of speaking is one who doesn't believe.
Akamwambia, Baba, yote yanawezekana kwa mtu mwenyewe aaminie, si mimi nikiweza, inawezekana kwa mtu aaminie.
He told him, Father, all is possible to one who believes. Not if I'm able. It's possible to one who believes.
Baba akasema ni kweli, nisaidie kutokuamini kwangu, nisaidie kutokuamini kwangu, nisaidie kutokuamini kwangu.
The Father says it's very true. Help me my unbelief. Help me my unbelief. Help me my unbelief.
Naamini alifundishwa, shaka yake iko wapi?
I believe he was taught where his doubt is, where his disbelief is.
Kutokuamini kwake iko wapi? Pengine alikuwa anamleta watu shida ya mwanawe kwa Bwana Yesu, lakini moyoni anaona amerogwa, au ni magonjwa ya kwetu ukooni.
Maybe he was bringing him to the Lord Jesus, but in his heart his feeling is bewitched. Maybe indigenous diseases, because even my grandfather was that way, my aunt was that way, my uncle was that way too.
Maana hata babu alikuwa hivyo, hata shangazi alikuwa hivyo, hata baba mdogo alikuwa hivyo. Asijue ya kwamba Biblia inasema dhambi ya mwana haitaua baba, wala ya baba haitaua mwana, wala ya shangazi haitaua shangazi.
Not knowing that the Bible says the sin of the child won't kill the father, neither will the father's sin kill the child, neither will the aunt's sin kill the The righteousness of the righteous shall be upon him.
Haki Wake mwenye haki itakuwa juu yake. Na waomba tusimame.
I ask you to stand up.
Na hiyo ndio silaha kubwa.
And that is the greatest weapon.
Hata uwe na mali ngapi, mali sio imani, utajiri sio imani.
However you are rich, rich is not faith. The riches is not faith.
Unaweza kuwa na pesa zote duniani, lakini bado hupendezi Mungu.
You may be having all the money on earth, but you still don't please God.
Maana shida zijapo huoni usalama.
Because when problems come, you don't see the safety.
Haleluya!
Hallelujah.
Unaitwa wewe hupendezi Mungu.
You are called not to be pleasing God.
Na Kristo Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele.
And Christ Jesus is the same yesterday and today and even forever.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa. Ehe.
Truly,
Tafuta Yesu akae moyoni. Yesu Bwana karibu ingie, moyo unataka
Oh, namtafuta Yesu.
akae moyoni. Tafuta Yesu akae moyoni. Yesu Bwana karibu ingie, moyo unataka.
Wewe umtafute Yesu.
Akae moyoni. Tafuta Yesu akae moyoni. Yesu Bwana karibu ingie, moyo unataka.
Sote tumtafute Yesu.
Akae moyoni. Tafuta Yesu akae moyoni. Yesu Bwana karibu ingie, moyo unataka.
Oh, Yesu Bwana.
Bwana karibu ingie, moyo unataka.
Oh, Yesu Bwana.
Bwana karibu ingie, moyo unataka.
Oh, Yesu wa uzima.
Karibu ingie, moyo unataka.
Oh, Yesu wa amani.
Karibu ingie, moyo unataka.
Oh, Yesu wa baraka.
Karibu ingie, moyo unataka. Waomba tufunge macho.
I ask you to close our eyes.
Mbona uishi wokovuni
Why should you live in salvation
na uhesabiwe kutopendeza Mungu?
and you are justified not to be pleasing God?
Maana shetani ametia shaka moyoni mwako, na hakuna dhambi kubwa kwa Mkristo hata yule wa zamani
Because the devil has got fear in your heart. And there's no great sin to a Christian, an old Christian,
ni shaka, kutokuamini.
doubt, not believing.
Baada ya Yesu kuwekwa msalabani na kuwekwa kaburini na kufufuka tena, wewe usimwamini, una shaka, hiyo ndio dhambi kubwa ya Mkristo.
After Jesus being crucified and taken to the tomb and being resurrected, again you don't believe in him. You are doubtful. That is the greatest sin to a Christian.
Ndio anasema pasipo imani hupendezi Mungu,
As I said, without faith you can't please God.
na imani ni kipawa, huwezi kujiumbia mwenyewe, ila Kristo Yesu aliyesema ishara zinafuatana na wale wa kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, chakula vya kufisha havitawadhuru.
And faith is a gift you can't create for yourself, but Christ Jesus himself, who said, the signs follow those who believe. In my name they'll cast out demons and speak in new tongues. They'll eat all deadly, but it won't harm them.
Moyo uliona hakika
A heart that is certain,
hakika kwamba Yesu hakunitia mabaya.
certain that Jesus never called me for evil.
Ujapoomba ndio waweza kuona dhiki ndio inazidi, kama yule mwana alipoombewa na Bwana Yesu ndio alianguka kabisa.
Though you pray, you can see tribulation is more serious. Like that child being prayed for by the Lord Jesus. That's when he fell down totally.
Shetani ndio akamtia kifafa cha kuzimia kabisa, hata watu wakasema amekufa, na ndio shetani ametoka.
The devil attacked him so much to faint seriously, till people said he has died. And that way the devil has gone away.
Hivyo hivyo hata leo umeombewa, umeomba, ndio waweza kuna ile shida ndio ni kama ndio yaongezeka, lakini maadamu umeomba kwa jina la Yesu, huwa shetani ameshindwa.
The same way even today, you've been prayed for, you prayed, you can see the problem is growing bigger. But so long as you pray in the name of Jesus, normally the devil is defeated.
Sasa vita vile ni kwamba ni ili umtende Mungu dhambi, uwe na shaka.
Now the war is for you to commit sin to God and be doubtful.
Mbona uishi usimpendeze Mungu?
Why should you live not pleasing God?
Mwambie Bwana Yesu mchana wa leo, Baba, nimejua siingii katika mema ulioniitia, sifikia ahadi zako maishani, maana mimi ni mtu nisiyeamini.
Tell the Lord Jesus this afternoon, Father, I've known I don't get the good things you call me for. I don't attain your promise in life because I'm one who doesn't believe.
Nimeingia shaka, moyo wangu umeingia shaka, woga,
I've got to doubt. My heart has got to doubt and fear because of sin.
kwa sababu ya dhambi. Mwambie Bwana, nisamehe, lile limenifanya nimekuwa mwoga, ugomvi, makelele, chuki, matukano, makelele, kutosamehe.
Tell the Lord, forgive me. It has made me to fear. Wrangles, clamor, insults, not forgiving.
Hizo ndio dhambi za kufanya uingie woga.
That is a sin bringing fear.
Baba Mungu amwanzilishi katika jina la Yesu, kawajalie ndugu hawa walio hapa, walio nje, ukawasamehe kila mapito na kila misemo na kila mawazo ambayo hayakujengi wewe, Hata leo wamejaa hofu na wasiwasi, hawakupendezi wewe Baba. Ukamjalie kila mkubwa kwa mdogo uthabiti wa imani, uthabiti wa imani moyoni mwao Bwana, ili wasiishi wokovuni kwa hasara. Maana wewe hupendezwi na mtu anayekujia huku amejaa shaka, sijui langu litawezekana, sijui kama itawezekana, shaka kama iliyokuwa ndani ya yule baba. Bwana, ponya watu wako wanapokujia wewe, waumbike kipawa cha imani ndani ya moyo wa kila mmoja, kuumbike ndani mwake kipawa cha imani ambacho mwanadamu hawezi kujiumbia mwenyewe. Ni moyo wewe uumbe ndani ya mwanadamu, na ndivyo ulivyodhihirika kwa ndugu hawa. Mioyo yao ilikuwa thabiti mwanzo wa kuokoka, wakawa na uthabiti wa imani, lakini walifika mahali wakakutenda dhambi Baba, kwa manunguniko na matukano na makelele mioyoni, wakaingia mbona na vita. Samehe Bwana kanisa lako, ukawaregeshee uthabiti wa imani, kipawa cha imani kilichowaondokea kwa vita na makelele na matukano. Na mbona imekuweje? Mambo si kama jana. Makelele hayo ndio yamewafanya hawajioni wako salama leo, wamekuwa kawaida kama mataifa wasioamini, kwa sababu walifika mahali wakakutenda dhambi kwa makelele na matukano ndani ya mioyo yao, uchungu, vita. Samehe watu wako Bwana, walio hapa, walio nje. Ndio leo wanashangaa, mbona vita kidogo, wasiwasi, hofu. Yule uthabiti wa kwanza umewaondokea, maana uko mbali nao. Bwana, samehe kila mmoja anayekujia mchana wa leo, ukamregeshee kipawa cha imani, moyo uliothabiti, ulio na hakika, wasije wakakaa humu kwa hasara, wakakosa ufalme wako Bwana. Sante Bwana kutimiza, kusamehe kila mmoja kila shaka iliyomwingia na matukano na vita moyoni na mbona na makelele ambayo yamewafanya uwe mbali nao. Uwasamehe, uwaregeshee kipawa cha imani kile cha kwanza, na penye hapajaumbika moyo huo ukaumbike kipawa hicho cha imani. Asante Bwana Mungu amwenzi kutimiza. Hebu ndugu mpendwa, upendwaye na Bwana Yesu, hakuna dhambi kubwa ambayo leo yaweza kufanya usiingie katika mema
Beloved, loved by the Lord Jesus, there's no great sin that today can make you not to get to good things
ni kutokuamini kwamba Yesu Kristo ni Bwana na hayuko kaburini tena.
is not believing that Jesus Christ is the Lord and is no longer in the tomb.
Maana anasema na hukumu iliyoko ndio hii, nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza, hawakumwamini mwana.
Because he says, and the condemnation that is there is this: light has come on the world, and people love darkness. They never believe in the sun.
Hiyo ni dhambi kubwa, na hatuwezi wenyewe.
That is the greatest sin. And we can't on our own.
Awezaye kutuumbia uthabiti huo wa imani ni Bwana Yesu.
One who can create in us that firmness of faith is the Lord Jesus.
Mwambie Bwana, nisamehe, leo sina ujasiri, maana nimekutenda dhambi.
Tell the Lord, forgive me. Today I'm not strong because I've committed sin to you.
Katikati ya wokovu wa maisha yangu niliingia uchungu na makelele na mbona na matukano.
In my salvation, I've got to bitterness and clamor and questions and insults.
Ndio maana leo uko mbali nami.
That's why today you are far from me.
Unisamehe Bwana Yesu, uniregeshee kipawa cha imani moyoni mwangu, muumbike uthabiti wa imani, moyo ulio na hakika.
Forgive me, Lord Jesus, and restore me a gift of faith. In my heart, firmness of faith, a heart that is certain.
Ninapokuomba wewe unisamehe, nimekutenda dhambi.
Whenever I pray unto you, you forgive me. I've committed a sin.
Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let's pray to God.
Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, watu wako Bwana uliyedhihirika kwao, Mungu wa missionary, watu wako Bwana ambao ulionekana ukitembea katikati yao Baba kwa nguvu nyingi, leo wamejaa hofu na wasiwasi, wamejaa hofu na wasiwasi, maana walifika mahali wa kutenda dhambi Bwana, wakaingia chuki na ghadhabu na matukano na makelele. Samehe Bwana watu wako, samehe Bwana, ukaturegeshee kipawa cha imani, maana pasipo imani hatukupendezi wewe. Sante Bwana kutimiza, kusamehe na kuponya. Hebu hivyo tumefunga macho,
That we've closed our eyes.
Tunaamini Bwana Mungu wetu.
We believe the Lord our God.
Hivyo tunaposema unisamehe Bwana, unaposema nisamehe Bwana Yesu, nimekutenda dhambi.
And that way, when you say, forgive me, Lord, I've committed your sin,
Ndio wengine mko humo hata hamjielewi.
some are here not understanding themselves.
Unajikuta unafanya maneno ambayo hata sio kabisa.
You find yourself committing very evil things.
Ni kwa sababu ulifika mahali ukafanya vita na huyo
Just because you got to a point and fought.
Ulinung'unika.
You murmured.
Walipomnung'unika Musa, walijikuta pepo zote zimerudi za ulevi na zinaa.
When they murmured against Moses, all the demons of drunkenness and adultery came back to them.
Walifika mahali wakanung'unika Musa, mbona ametutoa Misri, ametuacha hapa hatuna kula, hatuna kula.
They got to a point and murmured against Moses. Why did you take out of Egypt? He has left us here.
Lakini wengine wakamlilia Musa, utusamehe.
But some cried to Moses, forgive us. They never perished.
Hawakuangamia wao. Waliomrudia Musa wakamwambia, Mungu wako atusamehe.
Those who came back to Moses, they said, may your God forgive us.
Naye Musa akasema, walio upande wa Mungu wa baba Ibrahim na Isaka na Yakobo
Moses said to those on the side of God of Abraham, Isaac, and Jacob to come on my side.
waje upande wangu. Wakamlilia Musa, tusamehe.
They cried to Moses, forgive us.
Lakini waliobaki kukaidi, hao ndio waliangamia.
But those who remained and rebelled, they're the ones who perished.
Sio nao mrudie Mungu.
Why can't you return unto God too?
Na ninaamini Bwana Mungu wetu hakutuita kuangamia, hakutuita kuangamia, na ninaamini anatusamehe.
And I believe the Lord our God never call us to perdition, never call us to be destroyed, and I believe he has forgiven us.
Na kipawa cha imani badala ya woga na hofu anatuondolea.
And the gift of faith, instead of fear and worries, he has removed from us.
Na hata kama ulijikuta umeingia dhambini, kwa sababu ulifika mahali ukafanya vita juu ya Roho wa Mungu, juu ya kazi za Mungu, lakini msamaha uko.
And whenever you get to sin, because you got to a point and fought upon the Spirit of God, upon the works of God, but the forgiveness is there.
Ndio maana ukanyang'anywa kipawa cha imani, Roho yule wa kuokoa imani akahama ndani yako.
That's why you are denied the gift of faith. The saving spirit vacated in you.
Lakini tunaamini Bwana, wale waliomrudia na wakamrudia hawakupotea, waliregeshewa imani kwa Mungu wao na wakafika nchi ya ahadi kwa usalama.
But you believe the Lord. Those who returned unto him and returned unto him, they never perished. They were restored back faith in their God, and they got to the promised land safely.
Hata wewe nawe tumefunga macho hivyo, kama una udhaifu wowote na unaamini Bwana anaweza, tukiomba weka mikono pamoja, haja yako yoyote ile, uliye hapa uliye nje, ni kazi, ni amani, ni wokovu nyumbani mwako, na ulifahamu ulimtenda Mungu dhambi, ukanung'unika maongozi, ukatukana, ukanena kila lisilo la maana, msamaha uko, utaregeshewa kipawa cha imani
You too, we've closed our eyes that way. If you are weak anywhere and you believe the Lord is able, when we pray, put your hands together, any desire you have, who is in outside there, be it unemployment, be it peace, be it salvation in your home, and you've realized you committed sin to God, and murmured the leadership, and insulted and blasphemed, the forgiveness is there. You'll be restored back the gift of faith.
na vita nyumbani vitaondoka na uzima utaingia mifupani mwako, maana Yesu alikuja kuokoa, si kuangamiza.
And the battles at home will go away, and life will come in your limbs, because Jesus came to save, not to perish.
Baba Mungu wa mwanzilishi, katika jina la Bwana Yesu unarudia watu wako Bwana, maana uliona kweli walikutenda dhambi Bwana. Makelele, vita na uchungu na ghadhabu zilipoingia moyoni mwa ndugu hawa, wewe ulikaa kando Bwana. Ndio kipawa cha imani ukakiondoa moyoni mwao. Leo wamejaa woga na wasiwasi. Bwana, asante kurudia watu wako, asante kuwarudia Bwana, kusamehe kila ghadhabu na manunguniko na malaumu na kuwaregeshea kipawa cha imani. Angalia mikono ile kuweka pamoja ni ishara ya mapatano Bwana. Walio hapa, walio nje Bwana, Bwana nakusihi kawatimizia haja za mioyo yao na ukawaponya haja za mioyo yao. Timiza Bwana haja za mioyo yao. Ni amani mijini mwao, ni amani katika ndoa zao, ni amani kazini mwao, ni haki zao kwa kazi wamefanya hazina malipo, kwa sababu wameingia chuki. Sante Bwana kusamehe, ponya watu wako haja za mioyo yao, na ukawatimizie Bwana watu wako haja za mioyo yao. Ukawaponye Bwana wa Yesu watu wako haja za mioyo yao, na ukawatimizie haja za mioyo yao. Kawaponye Bwana Yesu haja za mioyo yao. Ponya haja za moyo wa kila mmoja sawa sawa na imani yake, kila udhaifu mwilini mwake, viungoni mwake, haijalishi alitabiriwa ni jina gani ambalo wa dunia wana hofu, hakuna kwako lisilowezekana Bwana.
Ponya kila haja ya moyo na uwatimizie watu wako Bwana haja za mioyo yao, ili furaha yao ya kuamini wewe iwe timilifu. Haja za mioyo yao waponye na uwatimizie haja za mioyo yao, wakubwa kwa wadogo, maana damu yako imesamehe, na penye msamaha Bwana, hapo ndio makao yako. Asante kuponya watu wako walio hapa, walio nje, haja za mioyo yao na kuwatimizia haja za mioyo yao. Naomba nikiamini Bwana umetimiza, umetenda, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Asante Bwana Yesu, Mungu wa Baba mwanzilishi, asante. Asante Mungu wetu, tukushukuru. Amen. Haleluya.
Hallelujah.
Ishara hizi zinafuatana na waamini.
This sign follow those who believe.
Aondokaye na kusema asante, wakasema ha, amekufa.
One who lives and says thank you. They say now, he's dead.
Akamshika mkono akasema,
He held his hand and raised him up.
usiangalie ile shida yako ile, waweza kusikia ndio imekaza.
Don't look at your problem. You can feel it so intensive.
Shetani ameenda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Bwana Yesu hayuko pale.
The devil's gone away in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Haleluya! Hata ukasikia vipi, wewe kiri kwa kupigwa kwa Yesu nimepona.
Hallelujah. However you feel, confess through the step of Jesus, I'm healed.
Mwambie Bwana asante kwa uponyaji, kwa msamaha na uponyaji.
Tell the Lord, thank you for the healing, for the forgiveness and healing.
Asante Bwana Yesu. Wewe kiri hivyo tu kutoka chini ya moyo wako, vitakuwa vyako na vimekuwa vyako.
Thank you, Jesus. Declare that way from down your heart. They shall be yours. And they are already yours.
Haleluya kabisa, haleluya kabisa.
Hallelujah. Truly. Hallelujah. Truly.
Kwa hivyo tumemaliza ibada yetu.
We've come to the end of our service.
Ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One brother to close with a prayer.
Nashukuru Bwana kwa kutupenda hata ukatusimamishia nabii katikati yetu, e Mungu, ambaye kila wakati unamfunulia siri za kutuokoa sisi, e Mungu Baba. Nashukuru kumtia bidii mtumishi wako na kwa mwaminifu kunena yote. Mwokozi, nashukuru Bwana. Asante maana umetuona Mwokozi Baba, ishara zimekoma, miujiza imekoma kwa sababu tumeacha kuamini, e Mungu. Tulipokuja wakati ule wa kwanza, wakati wa missionary, wakati wa mjumbe, Baba, tuliamini tukaona miujiza yako na ishara zako. Lakini Mungu Baba, tukaingiwa na maneno mengi na manunguniko na malaumu, ile imani ikaondoka. Ndio maana Baba, ishara haziko tena, hatuendi na miujiza, Mungu wetu. Lakini asante, maana hakika Baba umeliponya kanisa lako, umeliponya kanisa lako, maana tumeomba na mtumishi wako ametuombea. Naamini Mwokozi Baba umetuponya, umetuondolea kutokuamini, na naamini Mwokozi umelitia kanisa lako kuamini sasa imani yenye hakika. Baba, asante kwa mtumishi wako Baba, asante kwa kumtia nguvu Baba, asante maana umeliponya kanisa lako. Asante mfalme wa amani. Mwokozi, nakuomba Mungu wa mwanzilishi Baba, mtumishi wako ambao unamtumia kila wakati kama chombo chako Baba, mfinike na utukufu wako na nyumba yake Bwana, na nyumba ya mwanzilishi Bwana Yesu mwana wa Mungu, naomba ifinike na utukufu wako na kanisa lako Bwana, kalifumue kwa amani. Kila mmoja wetu Mwokozi, mahali alipotoka kamrudishe kwa usalama. Nami naamini umetenda na umetimiza Mwokozi, ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante Bwana.
Amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Amen. Karibu mama yetu.
Welcome, Mama.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Na Mungu awabariki sana.
Amen. Amen. Amen.